Habari zenu ndugu wapenzi wazungumzaji wa lugha tukufu ya Kiswahili sanifu, hamjambo? Tunawashukuru sana na tunawapenda pia. Kama kawaida, kama tunavyosema kila kukicha, ni kwamba sisi PANEdutainment kabisa tunawafurahia kwa sababu nyinyi wanafunzi wazuri wanaozingatia kile tunachowaletea kila siku. Turabakunda cyane, twabanje kubasuhuza kandi twababwiye ko muri abanyeshuri beza cyane bahora bafata mu mutwe cyangwa se biga neza ibyo bigishwa. Kwa kweli mtupu, kuna mfano mmoja ambao naweza kuwapatia wa mwanafunzi aliyejaribu kabisa kuniandikia na Kiswahili kizuri. Mvugishije ukuri, hari urugero nabaha rw'umunyeshuri wanyandikiye akoresheje Igiswahili namwigishije cyiza. Kwa kweli ni faraja tele kwangu, ni raha, ni raha kabisa kuri njyewe, ni ibyishimo byinshi cyane kumwona mwanafunzi ambaye anajifunza Kiswahili kupitia channel yetu ya YouTube ya PANEdutainment anayeandika Kiswahili namna vile. Rwose muri kujya mu murongo dushaka ko mujyamo. Na wengineo ambao wamejaribu kutazama video zetu na kuanza sasa kukoma ama kuzikomesha, n'abandi bagerageje kureba video zacu bakaza gucika intege bakazihagarika. Huu ni wakati mwafaka wa kuendelea kabisa kujifunza lugha tukufu ya Kiswahili sanifu. Uyu ni wo mwanya wo gukomeza rero kwiga Igiswahili, kuko nabiboneye kuri uyu munyeshuri, mwanafunzi kabisa wa Kiswahili hapa PANEdutainment. Ameniandikia kama ninavyoacha nambari kuriya nsiga nimero, yaranyandikiye, nasanze yanyandikiye neza cyane na Kiswahili chake kabisa kinaendelea vizuri kwa sababu kila siku ananiambia, "Je, mwalimu, masomo yako wapi?" Buri gihe arampamagara cyangwa akanyandikira, uwo munyeshuri ndi kubabwira, ambaza amasomo. Si we wenyine, ni uko ari we ubikora buri gihe. Masomo yako wapi mwalimu? Mbona siku hizi hatupati masomo? Lakini tuliwaambia namna ama kipingamizi kilichokuwa wakati tulipokuwa tukikomesha kuwafundisha ama kuleta ama kutengeneza video mbalimbali za Kiswahili. Twababwiye impamvu zatumye tudakomeza kwigisha nuko hajemo kipingamizi. Iyo tuvuze kipingamizi ni nk'imbogamizi, hajemo imbogamizi twarabibabwiye muri video zashize, lakini sasa hivi kabisa tumekuja moja kwa moja katika kuwafundisha Kiswahili kizuri sana. Ubu noneho turaje kugira ngo tubigishe Kiswahili kizuri, Kiswahili sanifu. Wewe mshabiki wa PANEdutainment, mwanafunzi wa PANEdutainment, na kuambilisha ukweli utanufaika zaidi. Ndakubwiza ukuri, uzishima, uzabona byinshi utaruzi. Asanteni sana, twende moja kwa moja na somo lenyewe. Noneho tujye ku isomo ry'uyu munsi. Mnakumbuka kwamba wakati uliopita tulijifunza aina za nguo. Ubushize twize aina za mavazi ama nguo. Tunaposema mavazi ni kama nguo, si sawa? Iyo tuvuze aina za nguo ni nko kuvuga ubwoko bw'iki, bw'imyambaro cyangwa aina za mavazi. Sasa tuliona mambo mengi kuhusiana na somo lenyewe ambalo tulikuwa tukijifunza mambo kama kaptura, tulijifunza kabuti, mnakumbuka, tulijifunza tai, mnakumbuka, tulijifunza mambo kama kanzu, tulijifunza shati, tulijifunza mambo mengi yanayohusu nini? Aina za nguo. Sasa mniruhusu munyemerere tuende moja kwa moja na somo hili ambalo ni somo zuri mno. Isomo ryiza cyane tugiye kwiga, mazungumzo kuhusu uhusiano wa kifamilia. Mazungumzo kuhusu nini? Uhusiano wa kifamilia. Je, unakumbuka baadhi ya msamiati tuliojifunza kuhusu uhusiano wa kifamilia? Muribuka amwe mu magambo twize agaragaza amasano? Mnakumbuka mjomba, mnakumbuka wajukuu, binti, babu, baba, mnakumbuka mambo hayo, shangazi, mnakumbuka mambo kama kitukuu, kilembwe, kilembwekeza, mambo mengi mno tuliojifunza. Sasa tunakuja hapa. Mazungumzo, tujye kureba ikiganiro kigaragaza cyangwa kibanda cyane kuki? Ku masano. Tunaenda kuona mazungumzo kati ya baba na binti yake. Tugiye kureba noneho ikiganiro hagati ya papa N'umwana we w'umukobwa. Tuliona kwamba binti ni mtoto wako wa kike, mwana we w'umukobwa uzamwita binti, lakini bin ni mtoto wako wa kiume, kama tulivyosema Bin Laden, eh? Usama bin Laden ni Usama mtoto wa Laden, si hivyo basi? Tulijifunza mambo hayo. Sasa twende moja kwa moja na neno baba. Hili neno baba mlizingatia nafikiri. Ndakeka mwararifashe mu mutwe neno baba. Baba bisobanura papa. Habari za jioni binti yangu. Habari za jioni binti yangu. Ninaposema habari za jioni binti yangu ni nko kuvuga ngo amakuru y'umugoroba cyangwa se umugoroba umeze ute mwana wanjye, umwana w'iki? W'umukobwa. Sasa turejelee kwenye neno hili ambalo ni jioni. Jioni twabonye ko jioni ari umugoroba, usiku ijoro, mchana amanywa, asubuhi igitondo. Ibyo ntabwo tubigarukaho, si hivyo basi? Tulijifunza mambo haya, si sawa? Tulijifunza sana. Nafikiri kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anaweza kusema mwalimu, hatukujifunza hili neno jioni, ni mara ya kwanza kulisikia kwa mimi. Hapana, tulijifunza hili. Tuendelee sasa na neno binti, mtoto wako wa kike tulisoma. Binti sasa naanza na yeye. Nzuri baba, kaka yangu yuko wapi? Umubyeyi abajije umwana ati amakuru y'umugoroba cyangwa se umugoroba mwiza mwana wanjye. Noneho umwana nawe ati ni byiza cyangwa ameze neza, umugoroba umeze neza, lakini kaka yangu yuko wapi? Arangije aramubwira ati ese musaza wanjye ari he? Kaka yangu, kaka, eh? Musaza w'umuntu twabonye ko ari kaka. Kaka yangu yuko wapi? Ese musaza wanjye ari he? Baba anaendelea kusema kaka yako ameenda Gikondo kumtembelea shangazi yake. Kaka yako ameenda Gikondo kumtembelea nini? Nani? Shangazi yake. Ati musaza wawe yagiye Gikondo gusura inde? Shangazi. Shangazi twabonye ko ari iki? Nyogosenge, eh? Yagiye nyogosenge tumwita shangazi. Noneho shangazi yake yagiye gusura nyirasenge. Aha hano aha honyine tumaze kubona baba, binti, tumaze kubona kaka, tumaze kubona nani? Shangazi. Aya ni amasano tumaze kubona ahangaha. Tugiye gukomeza kureba andi masano mu by'ukuri hariya hirya kuri ruriya ruhande. Moja kwa moja kwenye upande huu ambao tunamuona binti sasa anaendelea kuzungumza na baba yake. Binti anaendelea kuzungumza na nani? Na baba yake. Umwana akomeje kuganira na papa we. Kweli mbona hakunijulisha ili nimsindikize? Mbona hakunijulisha ili nimsindikize? Hari abavuga nimshindikize, ntabwo bibaho. Nimshindikize no. Hapana kabisa. Tunasema nimsindikize, kusindikiza. Ese mu Giswahili iyo uvuze ngo kweli ni nko kuvuga ngo ese, biba bigutunguye mu by'ukuri. Kuko papa mubwiye yuko yagiye gusura nyirasenge i Gikondo. Kweli ese mbona hakunijulisha, ko atamenyesheje, ili nimsindikize, kugira ngo nanjye muherekeze, kusindikiza, guherekeza. Baba, usijali binti yangu. Ntugire ubwoba, ntugire ikibazo. Iyo umuntu akubwiye ngo usijali, nta kibazo. Usijali binti yangu, kesho nitakupeleka Karongi kumuona mjomba wako. Ejo nzakujyana i Karongi kugira ngo uzahure cyangwa se uzabone inde? Nyokorome, eh? Mjomba, nyokorome. Kesho nitakupeleka Karongi kumuona mjomba wako. Binti anasema asante sana baba, urakoze cyane papa. Nashukuru, ndagushimiye. Je, shemeji atakuja huku lini? Shemeji, unaona hapa, shemeji atakuja huku lini? Ese muramu wanjye azaza ino ryari? Eh? Shemeji, je, ese, Je, shemeji atakuja huku lini? Ese muramu wanjye azaza ino Ryari cyangwa ni nko kuvuga ngo azadusura ryari. Shemeji, muramu w'umuntu, iryo naryo urifate. Twakomeje, turakomeje ahangaha rero. Baba anaendelea sasa. Baba anaendelea kuzungumza na nani? Na binti yake bwana. Baba anazungumza na binti yake. Yaani haya ni mazungumzo kati ya baba na nani? Na binti. Tuendelee. Baba aramusubije ati atakuja Ijumaa wiki ijayo pamoja na binamu yako. Atakuja Ijumaa, azaza kuwa gatanu. Twarize iminsi y'icyumweru. Tuliona Jumatatu kuwa mbere, Jumanne kuwa kabiri, Jumatano kuwa gatatu, Alhamisi kuwa kane, Ijumaa kuwa gatanu, Jumamosi kuwa gatandatu, Jumapili twabonye ko ari ku cyumweru mu Giswahili. Kiswahili sanifu. Hano tuvuga Kiswahili sanifu, ibindi Biswahili ntibitureba. Only Kiswahili sanifu tu, Kiswahili sanifu tu. Tuendelee. Binti: vizuri sana baba. Urumva ko papa abwiye umwana we ko azaza, yani shemeji atakuja Ijumaa wiki ijayo pamoja na binamu yako. Binamu twabonye ko ari mubyara w'umuntu. Bivuga ngo shemeji wawe azaza kuwa gatanu wiki ijayo, mu cyumweru gitaha, wiki ijayo, pamoja hamwe na, azaba ari kumwe na binamu yako, azaba ari kumwe na mubyara wawe. Binti anaendelea, vizuri sana baba, urakoze cyane papa. Je, utashuhudia harusi ya mjukuu wako lini? Ese uzitabira ubukwe? Harusi, iyo tuvuze harusi ni kimwe no kuvuga ijambo arusi. Arusi, harusi ni sawa, byose ni kimwe, birakoreshwa katika Kiswahili. Ese uzitabira ubukwe bw'umwuzukuru wawe ryari? Lini? Ryari? Lini? Ryari? Baba anaendelea, katika mwezi Disemba na tutaenda pamoja. Katika mwezi Disemba na tutaenda pamoja. Nzitabira ubukwe mu kwezi kwa 12 kandi tuzajyana. Katika mwezi Disemba, mu kwezi kwa 12, na tutaenda pamoja, kandi tuzajyana. Tuendelee. Binti anaendelea, shukran baba, urakoze baba. Wewe ni mzazi mzuri. Mzazi ni nini? Ama mzazi ni mtu gani bwana? Mzazi ni umubyeyi. Ati wowe uri umubyeyi mwiza cyane. Wewe ni mzazi mzuri. Kubera iki? Amwemereye ko bazajyana. Tuendelee hapa katika upande huu ambao kabisa ni upande mzuri unaopaswa kuzingatia, kwa sababu haya mazungumzo yatakuwezesha kujua na kuzingatia bora hiki Kiswahili, yani huu uhusiano wa kifamilia. Tuendelee. Baba anaendelea, nahisi usingizi, ndumva mfite ibitotsi, mfite ibitotsi, naenda kulala, ngiye kuryama. Alamsiki mtoto wangu, alamsiki mtoto wangu. Ndagira ngo iri jambo mubanze mumenye icyo ari cyo. Alamsiki. Iyo ubwiye umuntu ngo alamsiki, uba umubwiye ngo ijoro ryiza, Imana ibane nawe, ntabwo muri buze kongera kubonana. Nawe aragusubiza ngo binur, binur. Kama unavyojua katika Kiswahili tunasema usiku mwema, na mtu ambaye unamtakia usiku mwema anaweza kukujibu kwa kusema na wewe pia ama asante. Sasa hapa unaposema alamsiki, n'ubundi ni nko kuvuga ngo ijoro ryiza, Imana ibane nawe, urara haryana, niko mu Kinyarwanda tuvuga. Lakini huyu ubibwiye aravuga ngo binur, binur. Alamsiki ijyana na binur. Umuntu ntazakubwira ngo alamsiki umusubize ngo asante, ntabwo bibaho katika Kiswahili sanifu. Si sawa? Sasa hapa binur ni nko kuba wamubwiye uti nawe bibuko cyangwa se ni byiza urakoze, kama hivyo. Sasa tunaenda kuona msamiati kama hakuna tatizo lolote ambalo mmekumbwa nalo katika mazungumzo haya. Hebu tuone msamiati wa Kiswahili uliotumiwa katika mazungumzo yenyewe.
Reka noneho turebe mu by'ukuri inyunguramagambo mutumvise cyangwa se amagambo mutumvise neza. Neno la kwanza jioni, nababwiye ko ari umugoroba, jioni, umugoroba. Neno la pili kujulisha. Kujulisha mtu ni kumumenyesha. Nitakujulisha jinsi hali ilivyo, nzakubwira uko bizaba bimeze. Ama nitakujulisha jinsi hali itakavyo, nzakubwira uko bizaba bimeze. Jinsi hali ilivyo, nilimjulisha jinsi hali ilivyo, namubwiye uko byari bimeze. Ninakujulisha jinsi hali inavyo, nkubwiye uko bimeze. Sasa tunatumia wakati uliopo, uliopita, wa mazoea, ujao. Ibyo byo nabyo tuzabyiga turi kwiga nyakati za Kiswahili. Vuba aha ngaha nibwo turi bwige ibihe by'inshinga. Ibyo rero tuzabikoresha, tuzabyifashisha. Tuendelee hapa. Usijali ni nko kuvuga ngo ntugire impungenge, nta kibazo. Kwa mfano mtu anaweza kusema sasa mtoto wangu nimemkosa, je, ninaweza kumpata namna gani? Noneho uri kubwira agahita akubwira usijali, mtoto wako yuko hapo mtaani bwana, utampata tu. Ntugire ubwoba, umwana wawe ari hano hafi aha ngaha uzamubona, eh? Utampata, usijali. Ni nko kuvuga ngo ntibiguhangayikishe, usijali bwana. Je, nitapata pesa hapa katika mji huu? Ese nzabona amafaranga hano muri Kigali, katika Kigali hii kweli nitapata pesa? Uri kubibwira akakubwira usijali bwana, usijali, utapata pesa. Wengineo walipata pesa na wewe utazipata, eh? Na wewe utapata hizo pesa kabisa. Abandi barayabonye nawe uzayabona. Usijali. Usijali rero nabwo mwumve ko ari ntugire impungenge, ntugire ikibazo. Kushuhudia, kushuhudia ni kama kuhudhuria. Kuhudhuria, mahudhurio, kuhudhuria, kushuhudia ni sawa. Ni nko kwitabira ikintu runaka. Usingizi ni ibitotsi. Urabona papa yavuze ngo nahisi usingizi mtoto wangu, naenda kulala, eh? Ati ndumva mfite ibitotsi. Sasa kusindikiza ni uguherekeza. Kusindikiza, guherekeza. Aya magambo uyafashe uyu munsi, urebye iyi video, urebye iri somo, ukazongeraho n'andi tuzaguha n'andi twaguhaye, Igiswahili cyawe uri kucyubaka mu buryo bwiza ukoresheje inkingi zikomeye cyane. Asanteni sana. Kama nilivyokuwa nikiwaambia, sisi PANEdutainment tuko hapa kwa sababu ya nyinyi. Turi aho ngaha kubera ko namwe muri aho ngaho. Sasa msikose kubofya, msikose kubofya kwenye subscribe ili kupata masomo yetu vizuri kabisa na kwa hali nzuri inayonyoka. Rwose mwitindaganya cyangwa se mugire vuba mukanda aho ngaho. Ninawaambia wanafunzi wapya, ndikubwira umunyeshuri undebye bwa mbere nakande, jaribu kubofya kwenye subscribe ili kupata masomo yetu, kugira ngo ujye ubona amasomo yacu neza, kanda aho ngaho kuri subscribe. Jambo jingine ambalo ninaweza kuambia ni kwamba ninataka niwashukuru. Ikindi nshaka kubabwira ni ugushimira. Ninataka kumshukuru kila yeyote ambaye anatuandikia, umuntu wese utwandikira kwenye comments, tunasoma hizo comments, tunaona kabisa mambo kabisa ni shwari na shamra shamra, turabona ibintu ari byiza cyane, biraryoshye. Muendelee sasa kutuandikia, kutupigia simu, tuko hapa kwa sababu ya nyie. Asanteni sana. Mimi kawaida kama kawaida ni mwalimu Uwiringiyimana Theogene Jasper. Hizo nambari ni nambari ambazo utazitumia ili kutuandikia, ili kutoa maoni yako kuhusu PANEdutainment na masomo yake ya Kiswahili. Asante.